Sababu niliona kuna mafunzo ambao makubwa, yani kichwa changu simuona kikubwa hiki kimezidi kutanuka kiakili, kwa sababu kuna vitu ambavyo alikuwa anaviona. Nikagundua pia kuna vitu ambavyo sisi wasanii tunavifanya, lakini kiuhalisia alikuwa anatakiwa wafanye mameneja wetu sisi. Lakini wasanii wa Zanzibar ukituuliza sote, sisi upande wa sanaa wa filamu hakuna mwenye meneja. Sisi kwa upande hamna mwenye management. Mimi toka nimezaliwa nimeanza sanaa mpaka sasa sina management. Hawa sijui watu wa muziki hawa kidogo wana at least mmoja akishakuwa na pesa ndo kashakuwa meneja. Lakini pia hawajui yule mfumo, kumbe hata kikao hichi pia kilikuwa kinatakiwa vifanyike viwili. Hichi muongee na sisi, lakini mje kuongea na mameneja wetu kupanga plani. Kaka kazungumza kitu ambacho yani nimeona ni kikubwa. Kuwa msanii ni kitu kingine, kuifanya sanaa kwa biashara ni kitu kingine. Swala hili, taaluma hii sisi Zanzibar hatuna. Hatuna kabisa dadangu, huko hatuna. Kwa hiyo mimi kwanza ninaombi kwenu. Sijui mraji sinadhani atafanya ndo kazi yake. Muwe na vikao katika kuja kutufanyia workshop au kutufanyia mafunzo juu ya hii sanaa yetu kuwa biashara. Yaani hilo ni ombi. Kwa hivi hivi sisi hatuwezi tukafika. Nakupa mfano, mimi na filamu yangu inaitwa Sura Mbili. Filamu yangu hiyo nimemaliza mwaka jana kutengeneza. Nimewaza vitu gani ambavyo nifanye, nataka nifanyie uzinduzi, lakini kila nikijiangalia sina hela. Uzinduzi nitakaofanya siwezi kufanya nikamfikia Amil Shivji. Amil Shivji baba yake Professor Issa Shivji ana miela kibao. Yeye mwenyewe kasoma Marekani miaka 8. Mimi nimesoma Mtopepo hapo. Sijui mmenifahamu vizuri. Kwa hiyo siwezi kufanya uzinduzi kama ule. Kwa hiyo nikasema ngoja nifanye kitu tofauti. Ndio dada akasema, sijui dada au kaka, tuwe tunasoma kila siku. Mimi napenda sana kusoma kila siku kwenye mtandao wangu wa Insta. Yani kila siku watu wakiangalia watu ambao nawafollow, na follow zile festival, na follow viongozi, na yani peji za udaku za kina Mange mimi nakuwa hazinihusu, yani zinanikata. Kwa sababu kwanza mimi ni mtu wa hip hop, napenda hip hop, kwa hiyo zile zinanikata sizielewi. Sasa nikaamua kufanya uzinduzi wa filamu yangu hii kwenda kuizindua Kenya. Nashukuru kama nimejaribu kufanya mawasiliano na watu wa Kenya, wamekubali. Nimepeleka filamu yangu, wamesema ni kali, wameikubali na tunaizindua tarehe 29. Lakini tarehe 29 mwezi wa 7. Sisi kama wasanii tumepeleka barua kuomba hizi bajeti za serikali, lakini huko hatutegemei sana. Mimi nishampigia msimu mrajisi, nimwambia mrajisi sio kiserikali, wewe kama mrajisi naomba unige 300,000, kasema atanipa ya kuendea huko. Lakini nimesema pia hata asiponipa hiyo 300,000, hapo ukienda Mkokotoni unaweza ukapanda jahazi kwa shilingi 10,000 ukavuka, ukaingia zako Tanga pale, ukapiga shilingi 3,000 mpaka Tanga mjini kwa 3,000, baadaye ukachukua pale mpaka Mombasa kwa shilingi 10,000, ukapiga boda lunga lunga, ukamaliza. Kwa hiyo sasa sisi tunajipanga. Mimi na ndugu zangu watu wa filamu tumesema tukipata pesa, yani tusipate pesa, sisi kwenye uzinduzi tutakwenda, kwa sababu huko tayari watu washaanza watu wenzetu Kenya wako serious kwenye masuala ya filamu. Mimi nimeenda Nakuru, sehemu kuna baridi, nchi nzima haina friji. Yaani sehemu hiyo kuna wale watu waliofika Nakuru wanapajua, yani nchi ina baridi. Yani watu wako serious na filamu. Mimi nimefika pale nimejitambulisha, mimi mtengenezaji wa filamu, vile ambavyo tunavyofanyiwa mpaka mwenyewe huku kwetu sisi hakuna hayo. Sisi watengenezaji filamu wow, tunawekwa sehemu nzuri, sijui yani vile msanii ambavyo unavyofanywa mpaka unajiona
Anaye nalipa.
hey, mimi Mel Gibson. Lakini ukishuka hapo Unguja sasa.